Tunaendelea Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu lipewe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu A, serikali inatambua umuhimu wa kumlinda mlaji au mtumiaji na inatekeleza jukumu hilo kupitia sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003, yani the Fair Competition Act. Sheria hiyo ndiyo iliyounda Tume ya Ushindani, Fair Competition Commission au FCC, ambayo ndiyo mamlaka ya kuwalinda walaji ama watumiaji wa bidhaa na huduma nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia sheria hii serikali imekamilisha uundwaji wa Baraza la Kumtetea na Kumlinda Mlaji, yani National Consumer Advocacy Council, ambalo litakuwa na jukumu la kisheria kusimamia haki za mlaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetenga fedha kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kuhakikisha baraza hilo linaanzishwa ili liweze kujitegemea nje ya FCC ili liweze kufanya kazi zake kwa ufasaha. Aidha, serikali inakamilisha maandalizi ya sera ya ubora ambayo pia ni muhimu katika kulinda haki za walaji au watumiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa sehemu B ya swali, serikali inazo sheria mbalimbali za kumlinda mlaji. Sheria hizo ni pamoja na sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003, sheria ya viwango ya mwaka 1975, sheria ya vipimo ya mwaka 1982, sheria ya usalama mahala pa kazi ya mwaka 2003, sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na sheria ya chakula, madawa na vipodozi ya mwaka 2003. Chini ya sheria hizo walaji mbalimbali hulindwa.
Asante Dr. Ishengoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa Tume ya Ushindani kama zilivyo mamlaka zote za udhibiti hapa nchini zina mamlaka ya kimahakama kwa judicial organs, je, serikali haioni kuunganisha ushindani na kumlinda mtumiaji zinafifisha dhana nzima ya ushindani na inafifisha dhana nzima ya kumlinda mtumiaji wa Tanzania? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, dhana ya mtumiaji hapa nchini inaakisiwa kwenye sheria mbalimbali ambazo hazina dhana nzima ya kumlinda mtumiaji na kuaksi haki nane za mtumiaji kama zilivyoainishwa na Umoja wa Mataifa. Je, serikali haioni ni wakati mwafaka sasa kutunga sheria, a stand alone law, ya kumlinda mtumiaji wa Kitanzania?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli FCC au Tume ya Ushindani inasimama kama tume ambayo inahusika na kama kimahakama kwa maana ya kwa judicial organ, na ndio maana katika majukumu yake yale mawili ya kulinda ushindani lakini pia ya kumlinda mlaji, tumeamua sasa ile ilikuwa National Consumer Advocacy Council ambayo ilikuwa ni sehemu kama section katika taasisi hii ikae sasa independent, ili sasa tuwe na uhakika kwamba mlaji anasimamiwa ipasavyo badala ya kuwa chini ya tume hii ya ushindani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya majukumu ambayo tunaenda kufanya sasa, tunataka tuanze kutunga sera ya kumlinda mlaji, na ndani ya sera hiyo maana yake sasa tunaenda kutengeneza pia sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya pili kama nilivyosema pia ili kumlinda mlaji maana yake sasa tunataka tuwe na sheria ambayo yenyewe moja kwa moja itahakikisha inasimamia kumlinda mlaji tu ikiwa nje ya FCC ambayo inafanya majukumu mawili ya kusimamia ushindani lakini pia na kumlinda mlaji.